Kwa sababu mimi nipo, ni raia, ni mbunge, anytime wakinitaka watanipata. Wameshachukua simu zangu zaidi ya mara 4, labda wanashindwa kuzifungua hizo simu, ndio maana ilibidi wakamate watu ambao wanajua kwamba wana access waweze kupata hizo taarifa. Hivi ninavyozungumza, simu yangu ipo, sio ni PCB, sio ni polisi. Maana waliokamata ni polisi, waliotoa taarifa ni PCB. Sasa sielewi. Laptop yangu iko huko. Kwa hiyo na wana taratibu za kisheria ambao wanaweza kuzifuata kupata taarifa. Nachokisema tu ni kwamba wasiumize watu ambao hawahusiki, kwa sababu Raphael hahusiki na chochote kile. Kwa hiyo wasimuumize, kwa sababu hana taarifa ambayo anaweza kawapa, hana. Hana. Wamwache awe huru, arudi, aungane na mkewe na watoto, waendelee na maisha yao. Kama wana shida na mimi, waje kwangu. Na kama kuna makosa ambayo labda nimeyafanya, wao ndo wana polisi, wao ndo wana usalama, wao ndo wana jeshi, wao ndo wana mahakama. Wananiogopa nini mimi? Yaani kinachowafanya waniogope mimi ni nini? Sababu they have all the powers. Unajua hao ni watu ambao every day wanalalamika. Hao ndo watu ambao utawasikia wanalalamika Zitto alipokuwa mwenyekiti wa PAC amekula hela sana. Sasa nyie mna polisi, mna DCI, mna DPP, mna usalama, mna mahakama, magereza zenu. Huyo sasa kwa nini hamumshtaki Zitto?
Wanaweza kuwa wanahofia nguvu za giza.
Sasa hiyo ni up to them. Sina cha kuwasaidia.
Twendeni kwa utaratibu. Swali jingine.